Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msinilaumu Mimi, Yeye Ndio Sababu. Katika sehemu ya 6 mwishoni kabisa tulikuwa tumeishia pale ambapo sura za tausi mbili za bandia zilikuwa zimekamilika. Ni upande wa Mama Ali alikuwa na sura ya tausi, lakini pia upande wa kina Sergeant Musa na wale maadui wote kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na sura ya tausi. Zote zilikamilika bana. Swali lilikuwa ni je, maisha yatakuwaje mara baada ya watu kuingia mtaani? Basi nitakujuza ndani ya sehemu ya 7. Mtunzi ni Bibi Salma Rashid Ramadhan, director ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaaji. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kuwa na Ice Mix app ndani ya simu yako kujipatia simulizi kwa haraka zaidi. WhatsApp ni 0677062012. Tuendelee kufuatilia simulizi hii kwa uzuri kabisa. Sasa tunaendelea. Daktari alijipongeza na kushikashika mikono yake huku akiwa na furaha kwa kazi nzuri ambayo alikuwa ameifanya hapo hapo simu yake iliita. Hello. Hello Dr. HD, tayari mwanangu aisee, nijie tu na pesa zangu hapa. Kwa hakika? Aliuliza Dr. HD. Kabisa yani. Simu ilikatwa na HD alimtazama Sergeant Musa. Kama tayari sasa hivi. Walibebana hao wawili na kuelekea huko ambako dokta alikiri kuikamilisha kazi yake. Huko nako Mama Eric alizidi kupata wazimu baada ya kuona kama operation yake inaelekea kutokufanikiwa kabisa. Mara vu ilisikika sauti ambayo mara zote huashiria mapigo ya moyo kusimama. No, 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 no. Mama Eric alipanda juu ya mwili wa Mama Ali mwenye sura ya tausi na kuanza kumshtua mapigo yake ya moyo kwa kutumia mikono yake. Tafadhali usifanye hivi jamani. Advocate naye alifika nje na hakukutana na yeyote ule, sio Eric wala mtu ambaye alikuwa akizungumza naye. Aliinua macho yake na kutizama mahala ambapo Advocate Eric alikuwa anapatizama. Koplo Ali yeye alikuwa amepitia kituo cha polisi kabla ya kwenda mahali ambapo alikuwa amekubaliana kukutana na Advocate Eric. Habari, samahani. Alitoka na mshana kujitambulisha. Kuna kesi ambayo nimekuja kuifuatilia hapa. Koplo Ali aliita askari yule aliyemuita mwenzake mwenye jina sawa kabisa na Ali pamoja na cheo chake pia. Ndio afande, msikilize. Ali alitoa kitambulisho chake na kujitambulisha huku akiwa analitaja jina lake, ila askari yule alielewa kwamba anamuita yeye. Kuna kesi hapa ambayo ilikuwa imefunguliwa mnamo tarehe, mwezi na mwaka kuhusu kugongwa kwa binti moja hivi anaitwa Tausi. Ah, Tausi John Mchome. Yule ambaye alimwa dadake. Alikatwa jicho moja tu, na hiyo ilikuwa ni ishara kwamba siongee sana. Ndio, ni kesi ya Musa, ngoja ni kufungulia taarifa zake. Nimefuata taarifa za aliyekuwa ametoa ushahidi Lobby Johnson. Ni mdogo wangu na amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Samahani, ngoja nikutazamie hapa. Alikirikiki na akaonekana kushangaa kitu hivi. Nini? Hebu ngoja tena kidogo hapa. Alifuta na kuandika tena kwa umakini kabisa huku akiwa anataja jina la kuliweka. Aliinua macho yake na kumtizama. Kuna nini? Hakuna hiyo kesi. Hakuna. Hakunaje? Akauliza Koplo Ali. Na mimi ndo nashangaa ise kwa nini kesi ifutwe mapema hivi? Hebu ngoja kidogo. Koplo Ali alimpigia simu Advocate Eric. Ulifuta kesi ya Tausi? Hapana, hakuna kesi yote ambayo nimeifuta. Sawa. Alijibu Koplo Ali na kukata simu kwa kimwacha Advocate Eric katika maswali mengi sana. Kesi gani ya Tausi ambayo imefutwa bila mimi mwenyewe kupewa taarifa? Alibaki anajiuliza na sielewe swali alilokuwa amelijibu. Una uhakika Ali? Ndio, hii kesi haipo. Hebu ngoja nitafute faili lake labda naweza kulipata. Hebu nitajie mwezi tu maana tunapanga mafaili hapa kwa mwezi mwezi. Koplo Ali alimtajia mwezi na Koplo Ali mwenzake alikuwa ameanza kutafuta kwenye shelf. Hapa yako mafaili matano tu. Alifungua na kuanza kusoma na hakuna faili lote la Tausi. Faili pia hamna. Wewe ni chaji wa hii kesi nani? Sergeant Musa. Naomba mawasiliano yake. Ali alitazama kwenye makablasha moja hivi na kutoa kadi ya Sergeant Musa. Samahani, waweza kunionyesha sehemu ambapo mnapotupa takataka? Aliuliza Koplo Ali. Ndio, ni kwa huku. Ali alitoka nje na koplo mwenzake huku akiwa anamhadithia. Unajua kuna advocate mmoja hivi naye alikuwa amekuja akaomba aonyeshwe sehemu ya taka hivyo hivyo. Na alipata kitu kisha akawa amekichukua na kuondoka zake, naye pia nadhani ni wa kesi hii pia. Alikuja huku? Hapana, yeye alikuwa ameomba dustbin ya Sergeant Musa na kuna karatasi ambayo alikuwa ameichukua akawa ametoka na kalamu na kuandika kwenye karatasi jingine na kuondoka zake, ila muda huo naye Sergeant Musa kama amefika na kukimbilia kwenye dustbin. Alitoa ile karatasi alikuwa ameachiwa ujumbe, alikasirika. Alikasirika zake tu hivyo toka ameenda. Hapa ndo kwenye taka zote hapa. Nakushukuru sana. Alijibu Koplo Ali na kugeuza zake. Mbona naenda tena? Siwezi kutafuta kitu ambacho kimeshachukuliwa.
Alijibu hivyo na kuondoka zake. Huyu Sergeant Musa ulipo ambalo analifanya tu na anavyojidai kwamba anapenda penda pesa sana huyo. Sasa kimemkuta mbona? Fataki alirudi tena ndani ya jiji. Sasa alikuwa ametoa kadi moja ya benki ambayo ilikuwa imeandikwa VVIP na kuelekea nayo ndani ya jumba moja lenye vyumba vingi sana vya wapangaji. Alizama ndani na kugonga chumba kimoja hivi. Lango likafunguliwa na kaonekana kijana mmoja ambaye alikuwa na nywele kitimtimu kichwani, miwani machoni na pipi mdomoni. Bro Fataki, karibu. Asante sana ise. Alijibu Fataki, na huyo alikuwa ni mdogo wake kabisa wa damu. Nataka ufungue hii. Alimtupia ile kadi ya bank. We mbona hii ya VVIP umepotea wapi? Aliulizwa na nduguye. Utaweza kupata password? Nijue kwanza uliitoa wapi na asilimia ngapi za pesa zilizomo ndani. Alitoa kadi nyingine mbili na kumtupia mezani. Pesa zote zilizopo kwenye hizo akaunti, na kama zitakuwa hazina pesa itakuwa ni juu yako. Alafu hii ya VVIP ndo ukule pesa zote mwenyewe? Ah bro, hebu acha hizo bana. Siku ngapi ambapo utakuwa umemaliza hiyo kazi? Akauliza Fataki. Nitaanza kufungua zangu kwanza. Fataki alimpokonya zile kadi. Bro, kuwa na adabu wewe. Nimekusomesha kucheza cheza na kompyuta. Mimi mwenyewe kabisa. Wenzako wameenda kuwa maiti huko. Wewe umegeuka mwizi sasa. Wewe wizi wako uwe na faida. Fungua hiyo kadi nikupe hizi kadi. Okay, haina shida. Lakini si unaona kabisa huo wizi wangu mimi mtandaoni uliokuwa ukiukemea tu leo unakusaidia kuiba. Siibi hizo fedha, ni za mtu, na huyo mwenye fedha amepata ajali hivyo anahitaji pesa nyingi kwa ajili ya matibabu. Na mimi sina chochote kile bali kutumia fedha zake ili kuweza kuokoa maisha yake. I say bro, chajaga tu Uislamu wako. Yaani hapa na riski maisha yangu kuweza kufungua akaunti ambayo unarudisha fedha. I say bro, hujachaga tu Uislamu wako. Yaani hapa na riski maisha yangu kufungua akaunti ambayo unarudisha fedha. Sifanye hiyo biashara. Kwanza naweka kabisa kwamba hata hizo kadi uweze kabisa kunipa nichukue chochote kile, sitaki tena. Fataki alimsindikiza na kibao cha kichwani. Fanya haraka, anahitaji matibabu zaidi. Embo acha kucheza na maisha ya watu. Ah bana. Haraka basa. Haraka sana. Alinungunika tu na kuweka ile kadi kwenye kompyuta. Sasa ni kadi lenyewe la VVIP, unadhani kwamba ni rahisi kuweza kuchomoa tu hizo hela hata kama tutapata password? Pata password au mengine nitashughulikia mimi. Nioneshe tu wizi wako huo unaojisifia sasa. Dr. HD alifanikiwa kuwasili kwa Dr. Leko ametengeneza sura ya Tausi feki. Walifika na hawakuweza kuamini macho yao. Yaani copyright na Tausi wala hata hauwezi kabisa kushikia chochote kile. Alizungumza Dr. HD, haki ni kwamba alikubali kazi ilikofanya daktari mwenzake. Wana mambo yangu hayo? Aliuliza akizidi kujisifia Dr. Sajenti Musa alimsogelea na kumshika uso. Kila kitu kiko vizuri sasa, nadhani kwamba ni malipo yako tu, si ndio? Ndio kabisa mkuu. Yaani unaelewa haraka sana wewe da. Dokta aliweka mikono yake pamoja na kujifikicha fikicha hivi. Sajenti Musa alimgeukia na kumlima bastola ya tumbo. Dokta alihisi kama kuna kitu ambacho kimepenya katika mwili wake na hajaweza kabisa kukielewa hata kidogo. Akashusha macho yake chini kutizama. Na haya ni malipo yako, alisema Sergeant Musa na kumfumua ya kichwa. Dokta alidondoka chini na kwa bahati mbaya sasa akadondokea waya ambao ulikuwa unaingia kwenye hewa ya oksijeni kwa Tausi feki pale kitandani. Dr. HD alishangaa kwani kwa mara ya kwanza kabisa alishuhudia mauaji mbele ya macho yake. Iko silence, ndio maana haina mlio, alizungumza Sergeant Musa na kugeuka nyuma ambako alianza kusikia mtikisiko wa mtu. Ni nini tena? Mimi sielewi, alijibu Dr. HD. Huelewi? Huelewi na wewe ni dokta? Mimi ni wa kuchunguza tu maiti, sio wa kumtibu mtu akiwa yuko hai. Wewe ni mshenzi nini? Sasa ulikosa vitu vya kusomea hadi uanze kusomea marehemu? Hebu fanya kitu hapa. Sergeant Musa alimvuta na kumsogeza kitandani kisha akamwekea silaha kichwani. Fanya jambo au nikuue. Siwezi chochote jamani. Alama Dr. HD, na hapo hapo binti yule alitulia tuli, ishara kwamba kasha kwenda na maji. Oh God. Oh God. Ni nini lakini? Akauliza Sergeant Musa na kumtizama Dr. HD. Nadhani ni mpira wa oksijeni ndio umechomoka, alizungumza Dr. HD na kutizama chini. Si unaona kabisa huyu kauvuta mpira huyo. Inasaidia nini sasa na ameshakufa? Akauliza Sergeant Musa na kuketi zake chini akiwa anamtizama Dr. HD. Kwa hiyo inakuwaje sasa? Simu ya Dr. HD iliita na alikuwa ni Advocate Elena. Hello, kumekucha kumekucha, nipe feedback. Sergeant Musa, kamua dokta kabla mgonjwa hajafa. Nini? Nini umeongea sijakuelewa? Hebu mueleweshe hapa. HD alimpatia simu Sergeant Musa. Nimefika hapa kila kitu kimekamilika kama tulivyokuwa tumekubaliana kwamba hakuna kuacha ushahidi nyuma.
Nikamua yule dokta bwana, ghafla tuna mgonjwa kaanza kurukaruka tu na kufa. Naona kaamua kabisa kumfuata dokta wake huko. Oh shit. Ni kesho napaswa kusimama kizimbani na huyo Tausi Sergeant Musa. Kumbuka hilo eh. Alikata simu Advocate Edina na kujitupia kwenye kochi akishika kichwa chake. Alipiga tena simu. Hivyo Tausi alikuwa kwa nani? Kwa Eric. Eric ndo ambaye ana dhamana yake. He, Eric hakumleta nyumbani. Basi ngoja nimtafute huyo Eric. Kama Tausi hakuwa chini ya Muna, basi huyo ambaye alikuwa chini ya Tausi ndo ambaye anapaswa kutuletea Tausi tofauti, na hivyo Tausi ameikimbia kesi na kesi ifutwe. Unaona bana? Basi bwana. Ikawaje unajua? Ikawa hivi. Ni baada ya Advocate Edina kuulizia Tausi alikuwa kwa nani. Alitoa simu yake na kumpigia Advocate Eric. Hello, sema. Nahitaji kuonana na Tausi kesho, ni siku ya kesi na unajua kabisa kwamba nina haki katika hilo. Haki ya kuonana na mteja wangu? Hivi unajisikia unavyoongea? Kwamba sina haki ya kumhoji chochote kile? Utamhoji kwa mahakamani. Afu Edina, tafadhali hebu usinichanganye asubuhi asubuhi. Advocate Eric alikata simu. Na hapo hapo Ali alifika mahali alipokuwa huku nafsi ya Esther ikiwa iko nyuma yake. Yaani sijui kwa nini sisikiki jamani eh? Mungu wangu, umeninyima kuonekana hata kusikika pia. Tazama tena mdogo wangu anarudishwa mule mule kwenye mdomo wa mamba jamani. Nimefurahi kuonana na wewe, nadhani kwamba twende pale tukapate kinywaji huku tukiwa tunaongea mbili matatu. Sawa. Alijibu Advocate Eric na kuloki gari lake huku Koplo Ali akiwa anaongoza njia. Alifika na kuvuta kiti akakaa. Kisha akaita mhudumu na kuagiza supu tu pamoja na chapati. Kama una mtoli na chapati itakuwa poa zaidi kwangu aise. Sawa, karibuni. Vipi Eric, kwema? Aliuliza Ali na kutoa simu yake kisha akaweka upande wa kurekodi na kugusa button ya kuzimia skrini na kuagiza tu, ila ilikuwa inazidi kurekodi. Salamu bwana Ali. Kwema, lakini naona kabisa asubuhi asubuhi. Sio kwema kabisa, ndo maana kama nilivyosema asubuhi asubuhi. Ni nini shida? Kwa sababu jana pia nilikuja nyumbani pale unapoishi kama mara mbili, nimegonga kweli, lakini hakuna hata aliyekuwa amejibu chochote kile. Ni kwa jana tusafiri kidogo, hata hivyo mimi ndo nimerudi asubuhi asubuhi hii. Hivi Robi yuko wapi? Aliuliza, alianza kuuliza maswali direct kabisa. Yuko wapi? Yaani unamuuliza muuaji? Iliuliza nafsi ya Esther. Robi, aliuliza Advocate Eric, kwani jina hilo tayari lilikuwa limeshamponyoka akilini mwake. Ndio, shahidi aliyekuwa ametoa ushahidi juu ya mtu aliyekuwa amegonga Tausi na kukimbia, jina lake lilikuwa linaitwa Robi. Ndio ambaye ninayemuulizia hapa. Kusema ukweli mimi sishughuliki sana na hii kesi ya kugongwa kwa Tausi kwa sababu kesi yake ya mauaji ni kubwa zaidi ya hii. Mhudumu alikuja na maongezi akasimamishwa hapo kwa sekunde kadhaa. Karibuni. Asante. Walishukuru wote na mhudumu aliondoka zake. Ushughuliki sana na kesi ya kugongwa kwa Tausi? Alicheka kidharau Koplo Ali na kuinua macho yake kisha akamtizama. Vipi kama kifo cha dada yake na kugongwa kwake kunaendana? Shida imekuwa ni ngumu mimi kuweza kupata ushahidi kwa sababu shahidi amepotea tu ghafla. Amepotea au mmempoteza? Tumempoteza? Ndio, wewe na Sergeant Musa. Kivipi? Yaani mbona mimi sikuelewi? Embu jaribu kunifunulia vizuri nikuelewe basi. Kuna karatasi hii ambayo uliokuwa umeitoa ndani ya dustbin ya Sergeant Musa. Iko wapi hiyo karatasi? Aliuliza Advocate Eric. Ona ulivyobananishwa leo. Anauliza uliza tu swali badala ya kwamba atoe majibu. Haya, mjibu mwenzio karatasi iko wapi? Nafsi ya Esther ilikuwa inajisemea. Advocate Eric, mimi sipendi kurudishwa swali ambalo nilikuwa nimeuliza. Na kuuliza tena kwa mara nyingine. Karatasi lenye ukiri wa ushahidi wa Robi kuhusu aliyemgonga Tausi na kukimbia liko wapi? Advocate Eric alishusha pumzi na kumtizama Ali. Utaona kama vile nakutania, lakini sina nachokielewa katika uongeaji wako. Ni kweli unawezaje kunielewa mtu ambaye hujaniandikia barua na kurudisha kwenye dustbin? Okay, tuseme kwamba ukiri ulipoteza. Basi nadhani kwamba utakuwa na kumbukumbu ya maneno gani ambayo uliokuwa umeandika na kuiacha ndani ya dustbin na Sergeant Musa? Au na hilo swali pia hulielewi pia? Sielewi, alijibu Eric, na Koplo Ali alipiga meza kwa hasira sana. Nikikwambia sielewi, namaanisha Ali, sio kwamba kuna kitu chochote kile ambacho nakuficha. Na kuna kitu utambui kuhusu mimi. Unakumbuka mara ya kwanza mimi na kuonana mahakamani? Ali alikumbuka kwamba Advocate Eric alimsalimia kama mtu ambaye hamfahamu, ili hali walikuwa wameonana kwa siku ya jana yake tu. Ndio, ulikuwa unaigiza kama unifahamu hivi. Sikuwa naigiza, bali ni ukweli kabisa kwamba sikuwa na kumbukumbu na wewe. Basi utakuwa na mambo mengi sana wewe. Hapana.
Kumbukumbu zangu za siku hiyo nzima zilipotea. Hata Advocate Siraji naye alipotea tokea siku hiyo na sikumbuki chochote kile, hata kama nilikuwa nimehudhuria msiba sijui kabisa yani. I say uongo uliofika Oxford University huo. Ilisema nafsi ya Esther na kukunja mikono yake. Sikumbuki chochote kuhusu Robi wala Advocate Siraji, pia yule dokta alikufa siku hiyo ya kupotea kwa kumbukumbu zangu. I say, yani upoteze kumbukumbu za siku moja. Da. Ukweli ugonjwa mpya kabisa, je kabisa kupata kusikia. Kwa hiyo umeona uongo bora ni wa kuniambia kwamba mimi hukumbuki siku hiyo Robi alipoteaje? Hukumbuki Advocate Siraji alipoteaje? Hukumbuki ulikuwa umeacha ujumbe gani? Wala hukumbuki ulichukua nini ndani ya dustbin? Akauliza Koplo Ali. Ndio. Pumbavu. Koplo Ali alifurumusha kibakuli cha supu aliyokuwa ameletewa na hoteli nzima ilipata utulivu kwanza kwa sekunde kadhaa. Utalipia hapa. Ali alimalizia kwa neno hilo kisha akabeba simu yake na kutoka pale. Kaka, uko salama? Mhudumu alifika na kumuuliza Eric. Ya, nipo sawa. Naomba gharama pamoja na hicho ambacho kilichovunjika hapo. Advocate Eric alizama kwenye mfuko wake wa suruali na kutoa wallet yake. Unadhani kwamba huyu ataamini uongo wako eh? Hehe. Sasa umekwisha Eric. Utatambulika siku sio nyingi wewe. Esther alifurahia tukio lile na alipogeuka alimuona Ali akiwa anapanda pikipiki na kuondoka pale. Nisubiri jamani, nisubirie. Alipiga kelele za kuomba asubiriwe ila alikuwa amekwisha chelewa. Advocate Eric alipita kati kati yake na kuelekea kwenye gari lake. We mshenzi nini? Ina maana hukuona pa kupita mpaka upate niliposimama mimi? Esther anaye kisirani sasa hicho du. Haya. Sio kwamba napenda sana kupanda gari lako, hapana. Bali nitalipanda tu ili nimfikie huyo Ali. Alielekea kwenye gari la Advocate Eric na kuzama ndani. Upande wa matibabu. Mama Eric alishuka juu ya mwili wa Mama Ali baada ya kufanikiwa kurejesha mapigo yake ya moyo. Hapo Mama Ali naye alianza kufumbua macho yake taratibu kabisa. Mama Ali aliita Mama Eric na Mama Ali alinyosha mkono wake kwenye kioo akitaka aione sura yake mpya kabisa ndani ya mwili wake. Mama Eric alimuoneshea sura yake na Mama Ali alitabasamu sana. Sasa yeyote aliyekuwa amefanya ubaya kwenye sura hii ajiandae na kifo. Alikula kiapo hicho tausi mpya kabisa. Hapa namuongelea mtaalamu wetu mkali bibi Mama Ali. Sajenti, ndugu yake Robert alikuwa amefika hapa. Ali, hivi ukinionaga uweze kabisa kuniacha japo nipumue? Ndio kwanza nimefika kazini muda huu tayari ushaanza kabisa kunipa kesi. Kwa nini lakini? Sawa, lakini ndo nakwambia tu kwamba kimenuka. Nini? Ndugu yake na Robi, yule shahidi wa ajali ya Tausi. Sajenti Musa roho ikamlipuka ghafla tu. Na nili Ali, sogea sogea hapa. Sogea tuongee. Hapana. Nimeitwa na mkuu, nitakuja. Koplo Ali aliondoka na kumwacha pale. Jamani, tuelewane, huyu sio Koplo Ali wa Mama Ali, hapana. Huyu hapa ni Koplo mwingine mwenye jina sawa sawa na Ali na mwenye cheo sawa sawa na Ali. Ndio maana anaitwa Koplo Ali, anafanya ofisi moja na Sergeant Musa, mtaalamu wa madili. Au nitaenda tu baadaye. Hebu niulize. Anaitwa nani huyo ambaye alikuwa amekuja na anaonekanaje? Ni askari wa polisi, alafu mrefu na mweupe. Naye aliomba kuona takataka kama alivyokuwa ameomba yule advocate kipindi kile. Na ukampeleka. Sasa kwa nini jamani simpeleke? Lakini hajakuwa chochote kile, akasema kwamba alichokuwa anakitaka tayari kuna mtu anacho. Hajasema kingine. Ndugu yake na Robi na Sergeant, hivi kesi ya Tausi nani ambaye kafuta hiyo kesi? Maana nimeulizwa hapa hata mimi nimeshangaa sana ujue. Sergeant Musa alimkata tu jicho. Haya, unaweza kwenda. Umesema ni nani vile? Yule ni askari, jina lake silijui maana alikuwa ananiita tu Koplo Ali. Okay, sawa, nenda. Asante. Lakini Sergeant, kwa nini hamna hata faili la kesi ya Tausi? Okay. Hutaki nikuulize chochote kile. Ila nakukumbusha tena kwamba aliyefika hapa ni ndugu yake na Robi na ni askari. Aisee wewe, hebu toka hapa. Alizungumza kwa sauti kubwa hadi ofisi yote iligeuka na kumtizama yeye. Sorry. Aliomba radhi na kuamua kutoka nje. Vanessa, nadhani tuna tatizo. Jamani, tena? Akauliza Vanessa. Ndugu yake na Robi ni askari wa polisi na anamtafuta Robi vibaya mno. Muue, alijibu Vanessa. No mananos. Muue, hivi uko serious wewe? Sasa kama anatafuta tu marehemu na yeye si apelekwe alipo. Vanessa, hivi nilivyokuambia kwamba ni askari wa polisi ulinisikia?
Okay, wewe unashaurije? Aliuliza Vanessa. Sijui. Sasa kama huna ushauri unavyokuwa unakataa wa kwangu unamaanisha nini labda? Akauliza Vanessa. Hivi unadhani kwamba huyu ni huyo chokora tu tuliyemuua? Huyu ni askari wa polisi na ni mali ya serikali. Ni mali ya serikali. Usidhani kwamba eti atauawa alafu serikali ikae kimya juu ya hili, au eti apotee tu alafu serikali inyamazie tu, sahau kabisa hiyo. Kwani lazima ionekane kama ameuawa? Mtengeneze tu ajali. Vanessa. Vanessa, hii issue piga mwenyewe. Ngoja nikutafutie taarifa zake kisha nikutumie. Mie sitafanya hicho unachonishauri kabisa. Kwa wewe tuma hizo taarifa zake. Advocate Vanessa alikata simu na kutizama mlango uliokuwa umefungwa kwa spidi kubwa sana. Na shida mbona nini shida mbona hale hale hivyo mwenzetu haya wapi labda? Hakuna mahali naenda. Alijibu Fred na kuondoka zake akivalia shati mbele kwa mbele. Huyu kuna kitu huyu sio bure. Alisema Advocate Vanessa na kuamua kumfuata nyuma nyuma kwa kuokota ufunguo wake wa gari pale mezani. Freddy alizama ndani ya gari na kumalizia kufunga kifungo cha juu ya shati lake. Akapiga simu kwa akiwa anawasha gari na kupiga honi za kutosha yani. Advocate Vanessa alijibanza tu. Hello, umesema uko wapi? Aliuliza Fred akamalizia kutengeneza kola yake ya shati kisha akatoa gari lesilesi sana. Advocate Vanessa naye alimfuata nyuma Fred ambaye alionekanika kama kupata taarifa za kumshtua sana. Koprali akarudi nyumbani na kumkuta Tausi akiwa amejipumzisha na dada yule wa kazi ambaye alijitambulisha kwake akiwa pembeni yake amesinzia. Usijali, unaweza ukaenda sasa. Nenda tukajipumzishe. Nashukuru bosi. Mama hajaja? Hapana. Sawa, haina shida. Wewe nenda tu. Tausi alijigeuza ishara ya kwamba alikuwa anawasikia na hakuwa na usingizi kabisa yani. Mambo. Ali alimfuata na kumbusu kwenye paji la uso kisha akajilalia tu na yeye kitandani huku akiwa anajifunika shuka moja na kumlaza kifuani. Vipi ulivyolala hivyo huhisi maumivu? Alimuuliza, kwani alitambua kabisa ya kwamba ana uwezo wa kumjibu. Tausi hakujibu chochote zaidi ya kusikika tu tabasamu lake. Tausi, ongea bana, ongea na mimi. Sitakuuliza chochote kile kuhusu ambaye aliyekufanyia hivi. Nahitaji tuzungumze tu mengine kabisa. Tausi alijinua kutoka kifuani alipokuwa amelazwa na kumtizama. Na kuahidi kwamba sitakuuliza chochote kile kuhusu hili. Sasa hivi sawa? Sawa, alijibu Tausi na kujilaza kifuani. Vipi, unajisikiaje sasa hivi? Niko poa tu, sijali kuhusu mimi. Basi furaha yangu kutambua hilo. Ila hili swala la kuwa wewe unaongea usimwambie mama, kwa sababu atakuforce tu uzungumze kitu ambacho hujisikii ukizungumza kwa muda uwe. Usijali, naelewa hilo, alijibu Tausi. Hivi unamfahamu Robi? Robi ndio shahidi ambaye alitoa shahidi juu ya kesi yako ya ajali. Hapana, sijawahi kabisa kumuona, ila Advocate Eric ndiye aliniambia kwamba kuna shahidi ambaye alishuhudia tukio lile. Alafu baada hapo sijui tena chochote kile, kwa sababu pia kesi hiyo ile siku sikusikia ikiwa inasomwa. Unamwamini Advocate Eric? Ndio, namwamini. Kama sio yeye mimi nisingekuwa hapa nawe muda huu. Hiyo ndio sababu ambayo inayokupelekea kumwamini? Aliulizwa tena swali jingine Tausi. Ni mtu mzuri, mtu mzuri tu, waga anaonekana kabisa hata machoni tu pa watu. Si ndio eh? Ndio, alijibu Tausi, lakini aligutuka kitu. Ngoja. Hilo swali unaniulizaje? Mbona kama kuna kitu cha tofauti hapo? Amna, nimeuliza tu kama namwamini. Kwa nini uniulize hivyo? Lazima utakuwa na sababu tu wewe. Nimefuatilia leo ile kesi yako ya ajali. Nimekuta imefutwa. Imefutwa na nani? Akauliza Tausi. Sijui. Ngoja, kwa nini lakini umefanya hivyo? Aliyekuwa shahidi wa kesi hiyo ni mdogo wangu na amepotea pamoja na mtoto mmoja hivi. Hata hivyo sio wao tu, kuna advocate mmoja na amepotea. Yaani wanapoteaje poteaje tu, mbona inashangaza hiyo? Hicho hakishangazi. Kinachoshangaza ni hili, huyo advocate wako unayemwamini hana kumbukumbu za ushahidi ambao alikuwa ameutoa mdogo wangu Robi. Wala hajui kwa wapi advocate mwenzake ambaye alikuwa akifuatilia swala hili la ajali yako wewe. Hakumbuki? Akauliza Tausi kwa kuguna na kushangaa sana. Unaguna nini na unamwamini? Hata hivyo umesema kwamba ni mtu mzuri, anaonekana toto kwa macho. Naona kabisa macho yake ameona vizuri kweli. Ila haitashangaza kwamba hao watu wote nao kutajia wakawa ni marehemu wakati wa advocate wako Eric huyo hakumbuki chochote kile. Alimalizia Ari na simu yake iliita. Hello, mambo? Poa. Mzima? Koplo Ali alitoa simu yake sikioni na kutizama nani ambaye alikuwa anamuuliza swali hilo. Mzima, ndio, samani, nani mwenzangu? Jamani, hata hujasave namba yangu Ali, na ni mara ya pili sasa hivi naongea na wewe. Ah, okay. Aise, samani sana. Aise, leo na jana kidogo nilikuwa na siku nzito kwa kweli mpendo wangu. Vipi, kuna chochote kile umepata? Ndio, kuhusu Advocate Siraji. Nadhani kwamba Ungekuja ili niweze kukuonesha eh? Ah. Alitazama muda kwenye simu yake na kumuuliza. Tausi, utakuwa sawa kama nitakuacha kwa dakika 30? Tausi alikataa na kumkumbatia vyema. I say, naomba tuone baadaye kidogo, sasa hivi bado nimebanwa banwa hapa kidogo. Jamani, huyo mkeo mbona wivu kumzidi sana? Hapana. Kana umo hapa. Ndio sababu basi baadaye nikiwa natoka nitakucheki tu eh. Ali alikata simu. Hiyo ndo ilikuwa ni salama yake ya kutokwenda kukifuata kifo chake. Hayo mama yako sijui kaenda wapi ese, mpaka sasa hivi hajarudi na hapatikani kabisa. Bosi ameniambia kwamba atakuja baadaye, nadhani kwamba tusubiri tu mpaka hiyo baadaye. Alitoa maelekezo Kimnana baada ya Vanessa kumpigia simu na kumpatia kazi ya kumuoa Ali. Sawa basi, ngoja mimi nimfuatilie mlinzi wangu. Sijui kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Sawa. Kimnana alikata simu na kutizama kadi ya Koplo Ali ambayo ilikuwa mkononi mwake. Alitabasamu na alionyesha ishara ya kuvutiwa naye kabisa, tena kumtaka kabisa kimapenzi. Vipi sasa ataweza kumuua? Tatizo hilo. Upande mwingine wa simulizi. Sijui ni kipi ambacho unachonificha, ila nadhani kabisa kwamba leo ndo itakuwa ni mwisho. Advocate Vanessa alishuka kwenye gari na kumfuata mumewe Fred nyuma aliyekuwa amezama ndani ya bank. Okay, nisubirie. Haya yalikuwa ni maneno ya mhudumu ambaye alikuwa ameelekea kwenye chumba cha manager. Vanessa aliita Fred kwa kushtuka sana baada ya kumuona. Za asubuhi Vanessa alimsalimia kama vile hawajaonana asubuhi na kuketi kiti cha pembeni. Umefuata nini huku? Hicho kilichokifuata wewe, alijibu Vanessa na mhudumu akarudi. Bwana Fred, unaweza kuingia ndani? Vanessa aliinuka wa mwanzo na kutangulia, na Fred ilibidi afuate tu hata kama hakupenda. Karibuni jamani, ugeni mzito kweli huu. Alizungumza hivyo meneja wa benki Bwana Haruna baada ya kumuona Advocate Vanessa, kwani alikuwa anamtambua sana. Asante, alijibu na kuketi, naye Fred aliketi vile vile. Bwana Fred, moja kati ya kadi ya benki ya Salma imeweza kuasesiwa kwa jana usiku, yani imetumika. Kadi ya Salma? Salma yupi? Akauliza Advocate Vanessa akitoa macho kwa kushangaa sana. Salma Jumanne, mwanao mtoto wa Hakimu Jumanne. Alijielezea vyema kabisa meneja Haruna na kutabasamu. Advocate Vanessa alimgeukia Fred. Haimaanishi kwamba yuko hai, kama unavyojua tuliupata mwili tu, lakini vitu vyake vyote hatukuweza kuvipata. Fred, twende nje. Vanessa alitoka na Fred alishusha pumzi. Vipi? Umeshafahamu mahali inapotumika hiyo kadi? Kiukweli hapana, maana sasa ukitaka iwe hivyo lazima uweze kugharamika tena. Fred aliingiza mkono wake kwenye mfuko wa suruali na kutoa fedha kisha akamkabidhi. Hakikisha kwamba unanipa jibu mapema zaidi. Upande mwingine wa simulizi, Mungu wangu. Alipiga kelele Muna na kukimbilia ndani kwake. Unadhani kitu gani ambacho kilimfanya Muna apige kelele kwa mshtuko? Utaamini macho yake. Ngoja nikwambie ilikuwa nini msikilizaji. Nini wewe? Esther. Esther? Ndio. Esther yuko hapo anakuja. Sio anakuja, ni kwamba nimeshakuja. Alijibu Esther na kumchomeka kisu cha mgongo. Unazidi kunisaliti wewe. Muna alipiga kelele na kukurupuka kutoka usingizini. Dennis alitoka bafuni na kumfuata. Nini wewe? Esther, alisema Muna, na Dennis alitizama mlangoni huku akiwa ameyakodoa macho yake barabara kwa kutaka kumuona huyo Esther. Mlango nao ulianza kufunguliwa taratibu sana. Dennis alipiga kelele na kukimbilia bafuni huku akiwa anajifungia kabisa. Nini nyie, mbona kelele nyumba nzima? Akauliza Mama Muna. Na Muna alistopisha kelele zake na kutoa mikono yake machoni. Kuna nini, mbona kelele nyingi hivyo? Mama, Esther. Esther gani tena? Nimemwona mama Esther akinichoma na kisu na kuniambia kwamba nimemsaliti. Umeota? Akauliza Dennis, na sasa taratibu alifungua mlango wa bafuni. Mbona hujaniambia kama ulikuwa umeota ukanifanya mpaka na mimi nihisi tu ni mzimu wa Esther umekuja kulipiza kisasi? Kwa hiyo kama ni mzimu ndo unajifungia ndani na kumwacha mkeo atafuna na huo mzimu, sio? Muna, nilishakwambiaga na nitakwambia tena, huyu sio mwanaume sahihi kabisa kwenye maisha yako wewe. Mama Muna alinuka na kuondoka zake. Mama yako hajawahi kabisa kunipenda hata kidogo. Na kumsaidia katika hili dili la kuweza kuchukua mali za Esther, ila bado hebu muone. Ananisema tu vibaya mdomoni mwake na kuniona kama mimi ni mbaya katika macho yake. Dennis, tafadhali, mimi sidhani kama ni ndoto tu, yani imekaa kitofauti kabisa. Kivipi? Siwezi kuelezea, lakini yani imekaa kama vile ni kweli kabisa Esther yupo hai. Basi sawa, tujiandae kuja kulipa kwa tulichomfanyia na familia yake. Dennis, sio utani, hii ndoto aisee imekaa. Isikae sasa, iambie kwamba isimame ili urejee na fahamu wako wa akili. Kisha utambue kwamba kesho Tausi anahitajika mahakamani pamoja na sisi.
Bana, upande mwingine wa simulizi msikilizaji. Imekuwaje jamaa yako ameshasema mahali alipo Tausi? Akauliza Sergeant Musa. Hajaniambia chochote kile. Yeye kasema tu kwamba tukutane tu mahakamani na hawezi kabisa kunionyesha mteja wake mimi nikaona wateja wangu. Kwa hiyo inakuwaje sasa mpaka hapo? Tausi Eric hajamleta kwangu, wala Eric hana ndugu au rafiki wa kwenda kumwombea Tausi akakae huko. Tausi pia hana ndugu isipokuwa akina Muna. Na kama ingelikuwa safe house basi ingelikuwa ni ngumu kwake kuweza kutoroka na kwenda kwa kina Muna. Pia mahakamani hakumwombea ulinzi pia. Alizungumza Advocate Edina ambaye alikuwa akichekecha akili yake pamoja na akili ya Sergeant Musa kuweza kuotea Tausi alipokuwa ameondoka mahakamani alipelekwa wapi na Advocate Eric. Advocate Eric alienda moja kwa moja ofisini na kuketi huku akijaribu kwa mara nyingine tena kumpigia Advocate Abdalla kumuulizia hali ya mwanae, ila bado hakupata mawasiliano naye yoyote ile kabisa. Hebu nikamuulize Kimnana mara moja. Alitoka na kuelekea ofisini kwa Kimnana. Kimnana aliita akiingia ndani ya ofisi yake na hapo alijua Kimnana hayupo. Hizi ofisi za serikali bana, yaani watu wanajiamlia tu kuja na kuondoka saa ngapi sasa? Huyu naye kaenda wapi asubuhi asubuhi yote? Anakusikia unavyonisema tu hapo. Alitokea Kimnana nyuma yake na kuyasema hayo. Na kusema au na kuongelea jamani. Alienda kununua kifungua kinywa hapo. Sio asubuhi na ishaanza kupamba moto hapa. Ni kweli. Hivi Advocate Abdalla unawasiliana naye kuhusu hali ya mwanae, maana kila nikipiga simu simpati. Kiukweli hata mimi mwenyewe sijaweza kabisa kuwasiliana naye. Kama ninavyosema ukipiga simu kumpata ni kimbembe. Ndio hivyo sasa. Da. Lakini nahisi mambo yatakuwa yanaenda vizuri tu, ingawa tofauti na hapo basi angeweza kutafuta tu mwenyewe. Tujalie hivyo Advocate Eleki. Alijibu Kimnana, na juu Advocate Eleki aliona kadi ambayo ilikuwa ina namba ikiwa imeandikwa Ali. Huyu si chochote. Alijibu Kimnana na kuchukua kadi ile kisha akaificha. Okay. Advocate Eleki alijichekesha tu kinafiki kisha akaanza safari. Advocate Eleki, unaweza kunifanyia ukarimu ukabeba hizi hapa na kwenda nazo ofisini kwenu? Sawa, alijibu Advocate Eleki na kuchukua vikombe vya kahawa vilivyokuwa viko juu ya tray na kutangulia zake ofisini. Kimnana alimtazama na kumsikitikia tu nyuma yani. Yaani bora uwe maskini kuliko mtajiri alafu mjinga. Sasa huyu naye mwanaume gani? Yaani anayoyafanya mkewe hana analolitambua hata limoja yani. Aliguna na kujipigia mikono yake. Sasa hapa anaelekea wapi? Nje ilionekana nafsi ya Esther ikiwa anajiuliza sasa ataenda na njia gani ili afike mahala alipo mdogo wake. Halafu huyu mpumbavu ndo kanipoteza mjinga huyu. Nafsi ya Esther iligeuka nyuma na kuitazama ofisi. Upande mwingine wa simulizi, utaniambia vizuri mbona kadi ya benki ya Salma imetumika na nani? Alizungumza Vanessa akiwa amemkaba Fred vizuri kabisa. Nitajuaje nani ambaye kaitumia jamani bila hata kufuatilia? Na hili sio kwamba nilikuwa natunza siri kwako, hapana. Bali umeondoka hapa mbio mbio na kuuliza hujibu chochote kile. Unasema kwamba ningebaki nyuma nisubirie tu uje kunihadithia tu uongo wako hapa mwingine. Na kuuliza Fred, Salma amefariki au hajafariki? Vanessa gani hilo lakini unaniuliza? Wote tumeshuhudia maiti ya Salma ikiwa inanuka mno, vibaya mno, na tukaizika. Na hicho ndicho kinachonipa mashaka hicho, kwa sababu sikuweza kuiona sura yake clear. Je, kama ulitafuta tu mwili huko nje, je vipi kama hajafa unanizuga? Kwani mara ngapi umeniambia kwamba amekufa na akasema mbele yetu akiwa yuko hai? Vanessa, najua kwamba umepanic, lakini hebu tizama. Nimefanya vitu vingapi vizito kwa ajili yako? Kwa nini kuongopea tu kuhusu kifo cha Salma ikiwa hata mimi mwenyewe najua kabisa ya kwamba nafaidika na kifo chake kuliko uhai wake? Nilimwambia meneja Haruna afuatilie kuhusu kadi zake kwa sababu tulipokuwa tumempata hatukuweza kupata chochote kile. Hivyo vitu vyake lazima tutakuwa limsacha na kuvichukua. Advocate Vanessa alibaki akimtizama tu. Vanessa, tafadhali hebu kuwa na imani juu yangu basi. Nafanya vitu vingi sana kwa ajili yako. Tafadhali hebu japo kwa mara moja tujaribu basi hata kuviona na kuviheshimu. Freddy alitoa mikono ya Vanessa shingoni mwake ambayo ilikuwa imekwisha kulainika kwa kauli na maneno yake. Alipiga hatua mbili na alipokuwa amefika ya tatu alisimama. Kuhusu swala la mtoto wa Salma bado nazidi kufuatilia kwa makini zaidi. Nilimpa mtu ambaye ni mpelelezi wa hali ya juu sana. Yeye anaweza kupeleleza kila kitu kuhusu mtu hata kama amekufa kwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo leo ndio tumekubaliana tuweze kuonana kwenye saa 9 hivi. Tegemea majibu mazuri. Vanessa aliishiwa pozi na kujikuta akimwamini tena Fred ambaye bado kichwa chake kilikuwa kinazidi kumuumiza kwa nini kadi ya benki ya Salma ionekanike kusoma. Bro, aliita basi akimuita ndugu yake. Naam. Serikali wameshaanza kuitrack si wajue kwamba inatumika wapi. Basi tu haraka haraka. Hapana. Hawapuuzi mimi nawaweza. Sasa ngoja niwapeleke Singapore.
Kwa sasa. Alafu akirudi tena nawapeleka Egypt, Misri. Kwa hiyo hawezi kushtukia. Najali kuhusu Basam. Wewe jali wapi pa kuziweka hizo bilioni 5 zilizopo ndani ya kadi? Alishtuka Fataki kwa kuuliza na kuinuka fasta fasta huku akiwa anamfuata mdogo wake. Umeweza kufungua? Ndio, akaunti yake na bilioni 5, yani milioni 500. Basi itoe yote, alizungumza Fataki. Kwenda kutoa ndo kazi ilipo hapo, yani kujua password sahihi. Ila usijali, mikononi mwangu nina mwanamke mmoja tajiri sana ambaye amefariki na anatambua namba zake za siri za benki. Unafanyaje sasa? Na kwenda kuhamisha pesa zote kwenye akaunti zake tatu, kisha natoa na kumpatia, kwa sababu akaunti zake zimefungiwa kwa muda. Hakuna atakayejua ya kwamba mimi nimefungua nikaweka pesa na kuitoa. Mwanamke gani huyo? Esther aliuona mdogo wake kama watu wengi wanavyosema, ila mimi siamini kabisa katika hilo. Alisema basi na location yake kweli ilisoma Singapore. Halo bwana Freddy, kadi inaonekana kwamba imetumika Singapore. Singapore? Aliuliza Freddy kwa kushangaa sana. Salma hajawahi kabisa kuaga na safari za kwenda huko hata mara moja. Inawezekana vipi kadi itumike huko? Hebu tazama kwa makini. Kwani kimetolewa kiasi gani? Hakuna fedha yote iliyotoka. Kuna kiasi gani? Bilioni 5. Nini? Akauliza Freddy kwa maki kubwa sana. Bilioni 5. Bilioni 5? Ndio, bilioni 5. Aligeuka na kutizama kama Vanessa yuko hapo au mtu yote yule. Vipi, unaweza kuitoa? Eti kijana, unaweza kuitoa? Aliuliza meneja Haruna. Hapana, ila kuna wataalamu ambao wanaweza kufanya hivi. Unafahamu mahali ambako tunaweza kumpata japo mmoja tu? Yep. Ngoja nimtafute hapo kwenye mtandao. Usijali bwana Freddy, ngoja nitakujibu tu vizuri kabisa baada ya kama dakika 5 hivi. Alikata simu meneja wa bank na hapo alianza kujiwazia yeye kama atapata hizo bilioni 5 na atazifanyia kitu gani sasa. Aliwaza namna ya kuweza kumsaliti Freddy, huku Freddy naye akiwaza namna ya kuzipata hizo pesa na kutokomea nazo. I say, hii ni lugha gongana. Huo ni mwisho wa sehemu ya 7 msikilizaji, tukutane katika sehemu ya 8. Mambo yanazidi kunoga. Nani ataibuka mshindi? Bado namsubiri mimi huyu Mama Ali akiwa amepanda kizimbani kama tausi, na cheki watu jasho la meno itakavyoweza kuwatoka. Nasubiri kweli kweli yani. Lakini pia Eric atakapokumbana uso kwa uso na mke wake Edina katika kesi ambayo kila mmoja yuko upande pinzani, nini kitatokea? Haya, baada ya Esther kuingia katika mwili wa Salma, nini kitawakuta wabaya wake? Bana, sio wabaya wake tu, vipi wabaya wa Salma? Kwa sababu tayari Fataki anafanya kila analoweza ili kuweza kuichukua historia kamili ya Salma na kumpelekea Salma pale kitandani atakapokuwa Esther ameingia ndani ya mwili ule. Endelea kusubiri, lakini kama hutaki kusubiri, ingia ndani ya SMX App. Mwisho wa msimu wa pili ni mwanzo wa msimu wa tatu. Burudani inazidi kuendelea. Tukutane huko. Ciao.